Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gervas Gama. Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga, ila nilikuja kiutafutaji hapa Kigoma. Nilikuwa naishi kwa babu yangu mimi ambaye anaitwa Emmanuel, anafanya kazi jimbo kuu la Kigoma, anamwendesha askofu. Sasa mimi katika mahangaiko yangu nilikuwa naishi pale kwake, amenilea kama mtoto wa nyumbani na nilimuona kama baba yangu na mama yangu, kwa sababu yeye alinilea katika malezi mazuri. Mpaka kuja mimi hapa ni kutoa yaliyoko moyoni mwangu. Mimi nimefanya vibarua pale sana katika jimbo lile la Kigoma. Walitokea kuniamini sana, walikuwa wananipa hela naenda kununua vitu kama pumba na vitu vingine vya pale pale katika kazi. Kwa hiyo mimi mpaka kuja hapa jana, huyu kijana hapa, kijana mwenzangu alinikuta nalia katika stendi hiyo mpya. Alinikuta nalia, ndiyo.
Hiyo stendi mpya. Unalia kwa sababu gani?
Nimejaa na laana tupu baba.
Ndio.
Laana ndio inayonizunguka mimi mpaka dakika hii. Nimeachwa na mke wangu kwa ajili ya madeni. Mke wangu nampenda, ameniacha. Nimemtapeli mama mkwe wangu mimi 500,000. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu anisaidie mimi. Nimejaa na laana mimi jamani. Namuomba Mungu anisaidie niepukane na hizi laana. Yule mama nilimdanganya na uwanja. Uwanja wenyewe sio wa kwangu, ni wa bibi yangu. Tamaa za vijana, Mwenyezi Mungu nisaidie. Nimekula hiyo hela. Nilikuwa nafanya kazi. Toka yule mama nipe laana niambie hivi kwamba Mungu atanilipia. Hakuna kitu chochote tena naendelea nacho saa hizi. Naishi maisha ya shida saa hizi mimi. Natanga tanga. Usiku bwana ukinikutia mimi ndio napolala, natafuta kipagala chenye kimeezekwa. Nalala mpaka asubuhi, nawahi kuamka asubuhi asubuhi naanza kuzurura zurura tu kama kaidi jamaa. Naombeni msaada wangu wenu nyie kwenu. Baba, naomba mnisaidie mimi. Mimi ndugu zangu wapo, lakini wamenitenga kutokana na tabia zangu mbaya. Mimi naombeni mnisaidie mimi. Mke wangu ameenda kwao kutokana na madeni yangu haya. Hawanipendi saa hizi, hakuna anayenipenda katika ukoo wangu na katika familia ile nilikooa jamani. Naombeni mnisaidie mimi. Huyu kijana bila yeye jana ningelala stendi mpya mimi. Nitaka nikae na abiria wale wanaosafiri, asubuhi niondoke. Nikaanza kutangatanga, yaani maisha yangu saizi ni kutangatanga baba. Mimi naombeni msaada wenu jamani, mnisaidie. Hata kama hamtanisaidia hela, mnipe hata kazi jamani, nihakikishe nalipa madeni hayo. Naombeni mnisaidie mimi. Nimekuja hapa kuokoka na nimeletwa na kijana mwenzangu. Naombeni mnisaidie jamani. Naombeni mnisaidie watumishi jamani, naombeni mnisaidie mimi.
Kwa nini hauko tena kwa askofu?
Hawanipendi jamani. Nako kule waliniambia hivi hatutaki kukuona kutokana na vitendo vyako. Jamani, naombeni msaada wenu jamani. Jamani, naombeni msaidie.
Pastor, this is the message you are preaching. Can you come? I say something.
Naomba unisamehe.
Naomba unifutie dhambi zangu zote,
Naomba unifutie dhambi zangu.
uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Naomba uniandike katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninageuka, nitakufuata wewe, nitakuwa mwaminifu kama nilivyokuwa zamani.
Kuanzia leo ninageuka. Nitakufuata wewe. Nitakuwa mwaminifu kama nilivyokuwa zamani.
Ee Yesu, unifutie aibu na unirejeshee kila nilichopoteza.
Ee Yesu, unifutie aibu, unirejeshe vile vitu nilivyopoteza.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huyu kijana kwa sababu amekimbilia mahali sahihi kwenye mikono yako.
Pastor.
Wewe ulisema kupitia neno lako Kwamba tusisumbuke, kwa sababu madhara ya kusumbuka ndio hapo mtu anaweza akatamani hata kupitia njia za mkato. Kijana huyu kwa moyo wake na kwa machozi yake ameigundua dhambi yake na amefahamu kwamba hata ndugu zake hawajampenda kwa sababu ya tabia mbaya ambazo shetani alimpandikiza. Leo hii ninang'oa kila pando usilolipanda Bwana kwenye maisha yake, pando la tamaa, pando la utapeli, pando la wizi. Kuanzia leo natamka kubadilika, natamka kugeuzwa. Mtu huyu ambaye leo Baba ukamvike maua ya furaha, ukamvike mafuta ya utukufu, umpe kazi nzuri na umpe maisha mapya ambayo yatamtukuza, na hata ndugu zake wote watafahamu ya kwamba amebadilika. Yesu, ninamkabidhi mikononi mwako, umuongoze katika hatua mpya. Roho Mtakatifu umjaze ndani yake na umpe maarifa na hekima na maisha mapya ya wokovu katika jina la Yesu. Hatarudi nyuma, bali atasonga mbele na atakutumikia katika ujana wake. Pokea Bwana utukufu na heshima kwa ajili ya kijana huyu ambaye leo amezaliwa upya katika jina la Yesu. Amen. Tena katika jina la Yesu pokea. Amen.
Mkeo amerudi kwako, wote wamerudi kwako kwa jina la Yesu.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba.